Bidii, bidii ni mbegu.
Yes.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Hebu sema bidii.
Bidii.
Bidii yako ni mbegu. Yaani hiyo bidii ulionayo hiyo itakuketisha na wakuu siku moja.
Amina.
Kwa hiyo nitafundisha kwa nini nimegundua sababu ya kanisa kutokuwa na baraka za nini? Za kimungu. Kila kitu tunataka kijifanye chenyewe, lakini ukianza mpaka Ufunuo vitu havi chenyewe.
Yeah.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ni kweli ni watu wengi wamekula samaki na vipande vichache vya mikate, si ndio? Lakini si vilikuwepo vimikate? Vilikuwepo ila ni vichache. Unaonaje visiwepo kabisa?
Havitakuwepo sasa.
Kwa hiyo hakuna kinachojifanya chenyewe. Ni mwanamke mjane ana deni, anadaiwa, na anaenda kwa mtumishi, anamwambia ninahitaji fulani, naomba maombi uniombee, lakini anamwambia hapa haihitajiki maombi. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Anamwambia kule nyumbani kwako ndo kuna bonge lako la muujiza. Geuka angalia nyumbani kwako kuna nini? Anasema nyumbani kwangu najua hamna chochote. Nimekumbuka kuna mafuta kidogo. Ni hayo hayo kidogo, hayo yana muujiza ndani yake katika jina la Yesu. Usiyapuuze hayo hayo. Hicho ulicho nacho usikipuuze katika jina la Yesu.
Amen.
Kinaweza badilisha historia. Hebu sema amina.
Amen. Amina.
Sema amina. Sema amina.
Amina.
Hata kama ni bidii katika kuuza mchicha, kuwa na bidii kwa jina la Yesu. Uza mchicha hata kama ni mkaa, uza mkaa, usidharau. Wewe onyesha bidii yako kwa Bwana na kuambia utamwona Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo huku nimeandika bidii kama mbegu. Bidii ni mbegu.
Yes.
Bidii ni mbegu. Hata tunaposema kwamba Mungu atatubariki, atubarikiwi, kuna vitu lazima tupande.
Yes.
Lazima. Usifikiri tu ni fedha. Wakati mwingine Mungu anataka tu muda wako tu, sio fedha. Yaani muda wako ni wa muhimu sana kwake. Wakati mwingine Mungu anataka maisha yako tu, wala sio fedha zako.
Amina.
Anataka maisha yako.
Amen.
Utakapoyapanda maisha yako, unashangaa mambo barabara barabara yanakuwa safi kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Hii ni muhimu sana. Na huu ujumbe ni wa kufuatilia sana huu. Haleluya. Chochote, hata maneno unayoongea yakawa ni mbegu.
Amina.
Hata wakati mwingine jifunze kupanda maneno kwa watu ambao ni mazuri. Sio tu kila siku napanda maneno mabaya. Panda tu mazuri wakati mwingine. Ni kweli huyu mtu sifa zake haziko sawa, mpandie maneno mazuri.
Amen. Yes.
Kwa nini?
Amen.
Wewe ni mtumishi wa Bwana.
Amina.
Panda maneno kinyume na alivyo. Utakapopanda maneno kinyume na alivyo, utashangaa huyo anaanza kubadilika, anaanza kuwa mtu safi, anaanza kuwa na mwelekeo, anaanza kumsifu Bwana, anaanza kumwinua Bwana.
Amen. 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 Amen.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alitokea akapanda mbegu ya maneno mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Okay, kila unachokifanya ni mbegu, na mbegu ambayo haina machozi ndani yake. Namalizia tu hapo. Ujumbe huu nimeuzindua leo na naendelea nao,
Zaidi.
sababu kuna watu wanapenda kutendewa wasiotaka kutendea wengine. Hebu simama, mshukuru Mungu, maana ibada nyingine inakuja muda sio mrefu, sitaki kucheleweshea. Asante Yesu. Asante Yesu. Moyo wangu upone. Asante.
Nataka kujazwa na Roho.
Roho Yesu.
Nataka kujazwa na Roho.
Shaka.
Nataka Kujazwa na Roho, moyo wangu upone. Nataka kufanana nawe,
Oh yes.
nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone. Nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu upone. Nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, moyo wangu upone.
Weka mikono yako juu, mwazimishe Bwana.
Karibu, karibu Roho, karibu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu,
Katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunalibariki jina lako, kwa maana wewe Mungu wetu umekusudia kutubariki, kutubariki kiroho na kutubariki kimwili. Asante Jehova ile Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, kwa maana unatupa ufahamu na uelewa ili tujue aina ya mbegu na wapi tunaweza kupanda, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante kwa maana tumetarajia kupata vingi, lakini tukapata vichache, lakini ni kwa sababu mfalme wa falme hatukujua namna na aina za kupanda. Bwana, tuko mbele zako, Roho wako Mtakatifu yeye mwenyewe aendelee kutufundisha, aendelee kufunua ujumbe huu katika maisha yetu na mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu tuishi maisha ya kupanda. Kumbe lolote tunalolifanya katika dunia Bwana ni aina tu za mbegu tunapanda. Vile tunavyoishi tunapanda, vile tunavyoongea tunapanda, hivyo tunafanya tunapanda, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tupe neema, Roho wako Mtakatifu aendelee kusema nasi, Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza kwa jina la Yesu, ili maisha yetu yawe tu ya kuzalisha mbegu ambazo zitakuwa baraka katika maisha yetu, zitakuwa sababisha maisha yetu kufanikiwa na kufika viwango ambavyo umevikusudia vya mafanikio katika jina la Yesu. Maana umetufanya sisi kuwa asili ya baraka, kama jinsi ilivyoongea kwa Ibrahimu ya kwamba yeye atabarikiwa na utamfanya kuwa taifa kubwa. Lakini baraka hizi, ee Bwana, hazikuja tu zenyewe zenyewe kama zenyewe, ni pale ambapo uliweza kumtengenezea mazingira ya yeye kuwa na moyo wa kutii, ya yeye kutambua na kufanya, na baada ya kufanya, ee Bwana, ndipo maneno yako yakatimia, ndipo na baraka zako zikaachiwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kama kanisa, kila mmoja kwa sehemu yake, Mungu wetu, maana wewe umekusudia kutuinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na kemea lolote na nguvu yote ambayo inakusudia kuzuia message kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Roho yoyote, ngome yoyote inayokusudia kufunga fahamu, kufunga akili, ili kutokuelewa kwa watoto wako, kwa jina la Yesu, roho kuanzia sasa naikemea msalaba wako katika jina la Yesu Kristo. Na achia damu yako inayonena mema Bwana, inene mema juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu, ili moyo huu, moyo wa ufahamu ukaumbike ndani yetu, nasi ee Bwana tukaisikie sauti ya Roho wako Mtakatifu, ili kwa njia ya sauti ya Roho Mtakatifu tupate maelekezo nini cha kufanya, nini cha kupanda, ili kwa njia ya kupanda tukapate kuvuna kwa kelele za furaha. Maana Mungu umekusudia kumtengeneza mtu ambaye ataweza kuvuna kwa kelele za furaha katika maisha yake kwa jina la Yesu. Roho ya kutokuvuna kuanzia sasa naikemea na kunyamaza kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na achilia moto wako, moto wa nguvu zako, moto wa uwepo wako uambatane nasi, uambatane maisha yetu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, ambatana kila mmoja, neema yako Kristo Yesu imfunike kila mmoja, neema yako Kristo Yesu umwangazie kila mmoja nuru yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tupe maisha ya kuishi tukipanda, ya kuishi tukipanda, ili tuweze kuvuna kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tupe moyo wa kuishi tukipanda kwa jina la Yesu, ili tutapata kuelewa yote tunayofanya ni mbegu kwa jina la Yesu, na mbegu ikaote na mbegu ikazae kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu akasema aliyepanda asubuhi apande hata mchana, aliyepanda mchana apande hata jioni, maana katika hizi hatujui nini kitakayoota. Kwa jina la Yesu, lisaidie kanisa lako lione hili si kimwili, bali lione katika roho. Kwa jina la Yesu, na wabariki watoto wako, na libariki kanisa lako, na mbariki kila mmoja kwa jina la Yesu. Ufahamu huu usibakie katika madhabahu hii, bali ufahamu huu uambatane na kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru, na wote wenye pumzi tuseme amen.